Watu wangu, natumaini mmeamka salama. Leo at least kushake off stress ya Dev. Kuna boli inacheza leo, kuna timu ya Congo na Kenya. Sijui nani mpenzi wa boli ana support gani? Mimi niko 50-50. Congo ni damu yangu, Kenya ni damu yangu. Sijui nita support gani. Nita support wale wako na bidii. Najua pia ni timu kali zote hizo, zote ni vuta ni kuvute. Ni sawa, tukiacha yale tukiendelea. Nilivyoamka usubuhi nimekaa nikafikiria. Hii kitu ndio niliamka nayo kwa kichwa, nikaa nikafikiria. Kwani hawa watu huwa maruani zao zinawaambia kuwa maadui wanakuja ama ni nini? Ama pia wengine wanaona vile wanatangaza. Maanake utakuta hiyo siku wamepanga ehe. Tukiangalia ile wakati mwingine ile Devo wakienda Mombasa kunini ku rescue babake, walipanda kwa hiyo boti ya huyo Sharifu. Haya, tukiangalia Mtume Rashid alivyokwenda Mombasa pia naye hii vile ako Mombasa vile alivyomtoa boti ya kwanza walimpokelea ni wale wale wauni wale eh? Haya, angalia jana nani Oti yuko Nairobi ameoda mtu aliyeko Lamu, wale wa bot waende wakamfanya nini, wakamkidnap J. Unaona sasa ni wale wale bado ni wa bot vile vile. Haya, tukija tukiangalia Riaga aliko kwa Mombasa juzi pia, wale walioanza kubeba wakina Davide ni wale wa bot, huyo Sharifu yule. Unaona sasa, si Lamu, si Malindi, si Mtwapa, bado bot tu ni zile zinaowabeba. Unaona hapa tukiangalia kama huyu kijana aliyebeba, wanataka kuwabeba ule aliyekuwa na Madrid ule, tayari hiyo tu ni ya kuonesha ni wale tayari wale goons wale wanaeka vinywele kama hivyo. Haya, ndio hawa wanataka kubebwa na wale wajua shida ama unajua Lamu ni town nyingine ndogo ambayo it's surrounded with water. Unaona? Surrounding yake yote ni maji. Unaona? Ukitaka kwenda mahali popote unakotaka kwenda, unless hawa ambao wanaishi nchi kavu namna hii. Lakini ukitaka kwenda sehemu yoyote ambayo utataka kwenda lazima utumie boat. Lazima utumie boat. Unaona? Na ndio maana hawa wakina nani nimeona walikuwa kwa wajanja wakutaka kupeleka, wakajua siku hizi unaona hazitaji zile za area 1, area 2, area 3, maana wanajua zile zilishajulikana. Aya, wakakuja wakahama kwa hii area 4, wakakuja wakaenda kule, walipeleka msichana wa nani kwenye ofisa Jared alienda. Ile ni sehemu mpya ambayo walikuwa wamepata. Pia wakaona hawa wameijua. Wakaona huyu kumuweza ni kumpeleka wapi? Ni kumpeleka Lamu. Tukishampeleka Lamu na hawa watu wa kuendesha maboti hawa tayari ni watu wao. Sasa wanajua tukishampeleka kule watakuwa wamejinasa wenyewe kwa kuingia kwa hiyo boti. Unaona? Tunaona Anita ndio huyo ameenda. Na wakati wacheni niwaambie watu wangu, si mchezo. Okay, hatutaki kusifia sana, hatutaki kusema sana ni kama tusifia shetani. Unaona? Hii vita ambavyo vitakuwa Lamu ndio wampate Dev, si vita vya mchezo, si vile vya ambavyo mmezoea kuona. Manake hawa watu wote OCS alianikwa anikwa, amejulikana na akapigwa na Devu ile aibu yote na akamshika hivi. Hatataka kumwachilia rahisi. Tukiangalia Bravo vile vile. Sasa hawa watu haitakuwa ni rahisi hivi vile watu wanavyoichukulia. Ambapo nini Anita angebaki awe sahihi ni magoti. Anamlilia Mungu, iwe ni ikipita kama 3 hours ndio huyo kwa maombi, ikipita kama 3 hours ndio huyo kwa maombi. Unaona? Hii itakuwa ni kazi nyingi hii. Itakuwa ni kibarua. Wajua wanawake wanachoka choka haraka. Mkitembea yashachoka, ashasikia njaa, ashasikia kulala. Unaona vitu kama hizo. Alafu inakuwa ni kama kuliko muhangaike huyo mtu mwingine mwanzo kushughulika na yeye. Ni sawa ashaenda tayari. Haya. Elvis na yeye Mungu akujalie jamani, uanze kuomba, uombe uongozo. Manake hawa mitume wengine tuliona je vile alifanya kule jana. Alivyokidnapiwa kwa gari ndio huyo akajipaka mafuta. Alivyojipaka anointing oil vile alivyopaa kwa hiyo gari alivyopotea, wenyewe washikwa na bumbwazi, washindwa kunaendaje hapa. Acha ule jamaa aliyekuwa naye alikuwa yuenda kusaidia kumuonesha, na manaka ampigwa kama kichapo cha umbwa msikitini jamani, ampigwa kama nini?
Ampigwa, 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 ampigwa maasira. Wakina OT wameambukizwa, yaani wameungana, wameingia hapa kumtesa Jay, kumtesa Dave. Ukiangalia wakina Bravo ndio hao, ukiangalia Champagne ndio huyu. Hii vita ambavyo vitakuwa huku si vya mchezo. Hivi vita si vya mchezo, ni vita vya kimwili na kiroho ambayo tunafaa wenye kuomba, tuzidi kuomba, tuzidi kuomba kabisa kabisa kabisa, tuombe bila kukoma. Na wale ambao pia nao wa vita vyao kule nao vya kimwili, wale watakaong'ang'ana ng'ang'ana nao wajipange kisawasawa, maanake si wadanganyi. Hivi vita vya Lamu havitakuwa vita rahisi namna hii kama vile watu wamezoea. Ni nini tufanye nini? Tuzidi kuomba na tuzidi kuomba kabisa, na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Watu wangu, ni hayo tu. Kindly comment pale, tusalimiane pia, and then subscribe pia. Support my channel guys, support my channel, support my channel please. Nawapenda sana, muwe na siku njema na Mungu awalinde jamani.